Wakina mama hapa saizi mpaka sasa hivi wanalia kwa sababu waliingia kwa mwanaume aliyefanya maagano na mwanamke mwingine, na hayo maagano unatakiwa uyavunje. Usipoyavunja hayo maagano yanakulilia. Unakuta yule dada, kuna bwana mmoja alioa, alimchukua binti akazini naye akapata ujauzito. Alipopata ujauzito akamshauri ule ujauzito wautoe. Walivyoutoa, binti akasema, kijana akamwambia, usipotoa mimi sikuoe, ila ukitoa nitakuoa. Mabinti mnaingia sana mkenge kwenye mambo ya kipumbavu kama hayo. Huyu mwanaume anataka kuwa yeye kwenye safe side, akusukumie huko. Walipomtoa wakaharibu. Solution nini? Ni tutoe kizazi. Walipotoa kizazi, tena huyo kijana unamfahamu Pastor Baraka Butoke alikuwa mshiriki wako. Walipotoa kizazi, kijana akamwacha. Alimwacha sana? Amna. Akatafuta mwanamke mwingine. Yule mwanamke alikuwa ana visa na yule aliyetolewa kizazi. Akampigia simu, wewe ni wa kutolewa mimba, mimi ni wa kuolewa. Sononeko la yule binti, alilala mauti. Tulimzika, alilala mauti. Yule kijana hajawahi kusimama mpaka kesho. Jifanye mwamba, unakaa kwa wanaume wenzio, watoto wa kiume wenzako, unajijadili, nimetoa za wengi sana. Endelea kuzitoa. Kila anayelalamika, unapotaka kufanya business ina collapse. Unapotaka kufanya jambo la mwema, unakuwa unaonekana kama umepaka mavi. Unapata mwanaume mzuri wa kukuoa, mwanamke mzuri wa kukuoa, anakuacha. Alafu hapa unakuja kila siku, kwa kweli mke wangu simuelewi. Tatizo sio mke wako, tatizo ni nguvu ulioiweka, ulioharibu watu, bado lile sekeseke linakuandama. Please, huu ili agano livunje. Alafu nikwambie kitu kimoja kilicho cha hatari. Agano halivunjwi bila damu. Kasheshe unayo. Usifanye na mlemavu. Kama una mpango wa kumuoa, usifanye na mlemavu. Namba 9, usifanye kinyume na maumbile. Usifanye kinyume na nini? Na naomba niwaambie nitakapokuja kwa wazazi, sasa hivi dunia kuna watu ambao wanahamasisha ufanyaji kinyume na maumbile. Kuna mchungaji mmoja anasema, oh, kwa mara ya kwanza nimefuta shoga kanisani kwangu. Usifanye na mjane au mgane, unamchokoza Mungu. Usifanye na vifaa, sex toy. Na watu vinaletwa saizi sex toy. Usizifanye, zitakuharibia maisha, zitakuharibia potentiality ya via vya uzazi, vitaondoa heshima, vitaondoa nguvu, vitaondoa nini. Hivi vitu unapovifanya vinaleta vitu vitano. Namalizia. Cha kwanza, vinaondoa nguvu Vinaleta nguvu za giza katika maisha yako. Cha pili, vinaleta hatia. Cha tatu, vinaleta dhambi. Vinaleta mikosi. Vinaleta ushirikina. Wapendwa, kama mtanisikiliza, tumeumbwa kwa namna ya ajabu na kutisha. Damu ya mwanadamu haijawahi kumwagika visivyo. Damu ya mwanadamu ina thamani, ina nguvu. Tumeumbwa kwa sura ya Mungu. Tumeumbwa kwa uwezo mkubwa. Tumeumbwa tukiwa na mamlaka. Tumeumbwa tutofautiane ili kuleta tija. Tuna ladha tofauti. Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu. Tunapofanya hivi vitu vichafu, tunaumizana. Swali langu, na wala sitaki kumtekenya mtu, tumetenda uovu, tumeenda kinyume, na inatokea. Msomaji, naomba nisomee fungu langu la mwisho, Yeremia 3 mstari wa 9. Ni gumu. Yeremia 3 mstari wa 9.
Anasema hata ikawa kwa sababu alikuwa mwepesi wa kufanya ukahaba,
Hata ikawa alikuwa mwepesi wa kufanya ukahaba,
nchi ikatiwa unajisi.
Kinachoanza kutiwa unajisi ni hapa tulipo. Kwa hiyo unapofanya uchafu, kuna aina, ili somo sijalimalizia, lina vipengele, nimechukua vitatu tu. Kuna vipengele 11, nimevichukua vitatu. Maisha yaendelei. Vijana wetu, siku ya Sabato ndio siku ya kufanya mambo ya ajabu. Nchi inatia ujazi. Na ukiendelea, anasemaje ukiendelea?
Naye akazini na mawe na miti.
Ambao uzinzi huo hamjaufikia. Najua hilo uzinzi huo hamjaufikia. Wa mawe na miti bado sana. Huko bado hatujafika. Lakini huo ni uzinzi wa kiroho. Umezini na living and non-living organism. Ndio maana hilo fungu. Ukisoma sura nzima utaelewa maana ya Mungu anavyolia. Wapi ambapo hujazini? Maisha yetu yamebebwa na via vyetu vya uzazi, tumevichezea. Sasa ninawaomba kama mtakubali, wewe unayeona wakati mwingine hata uelewi umeharibu wapi, hata umefanya nini, natamani utoke kwenye kiti ulichokaa, uungane na mimi mdhambi mwenzako, tuwaombe wapakwa mafuta wavunje maagano yaliyopita ambayo mwovu aliyaweka kwetu kama kongwa katika maisha yetu. Tukitoka hapa, na nawasihi watumie damu ya Yesu. Ngoja nikwambie, wewe uliyeachana na mwanaume, mwanaume wako hana shida, wala mwanamke wako hana shida. Shida ni yatokanayo. Shida ni yale tuliyoyabeba nyumbani. Kesho tunaingia kwenye maombi ya kuombea vijana wetu wa kidato cha kwanza, maneno yetu na maisha yetu, tujitakase. Na natamani tuwahi sana, na wachungaji waje watuweke mikono hapa. Tamani tuwahi.
Wewe unayesema niko tayari kwa ajili ya maombi, mimi ni mzinifu. Yaani hapa ulipokaa utatudanganya sisi usoni, lakini moyoni unajua ulivyotembea. Lakini lingine, ikiwa umedumu msafi, Mungu akakuongezee nguvu za kudumu msafi maisha yako yote. Usogee hapa mbele chap chap, acha daftari lako, njoo. Wachungaji, njoeni mtuweke wakfu. Mlango uko wazi, mlango wazi uo, Yesu ame ufungua na hakuna. Sogea, sogea, sogea. Sogeni. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Hatufanyi mchezo kwenye wito. Hapa ni kipindi cha kukata, kuamua kuelekea kushoto au kulia. Tumecheza na watoto wa watu, tumecheza na wake za watu, tumecheza na dhambi. Sasa inalisishwa. Sasa hivi watoto wanaenda kurithi tabia zetu, hata kama hawajaona matendo yetu. Kati ya madhara 10 ya uzinifu, mojawapo ni kurithisha. Watoto wetu wamesikia tabia zetu chafu, wanasimuliana, wanasimuliana wapendwa. Tukiendelea kufanya mchezo huu, maombi yetu hayajibiwi, familia zetu ngumu. Si kawaida kwa mimi kuita wito, alipaswa aite huyu kwa wakati mwafaka. Lakini mtazamo wowote, inama, kaa kitu ambao umerelax, unaweza ukamwambia Mungu wako nini cha kufanya. Haya, wachungaji karibuni.
Baba yetu wa mbinguni, Sifa na utukufu ni vyako milele na milele, jina lako litukuzwe.
Amina.
Kuna saa fulani huja, naam, ndiyo hii ya leo, wana na binti zako tumekuja. Ni kwa hakika Yesu, unapochunguza mioyo hapa, tayari kuna anguko kubwa.
Amina.
Na kwa kuwa umejua hilo, ndiyo sababu leo umemtumia mtumishi wako kuwasilisha kile ambacho ni tiba ya hakika kwa maisha yetu. Yawezekana kabisa yuko mtu alianguka kabisa katika shida ya uzinzi, kafanya maagano magumu, hata jioni ya leo machozi yanatoka, machozi yanalengalenga kwa sababu ya agano kubwa alilolifanya. Kwa hakika Yesu unayeweza kuvunja maagano hayo, fanya hivyo kwa utukufu wako.
Amina.
Ukasamehe dhambi, ukamfanye mtumishi wako, mtoto wako, shiriki wako, mgeni kutakasika kwa jina la Yesu.
Amina.
Lete ushindi, lete neema, maana dhambi inapozidi neema ni nyingi sana. Asante Yesu kwa sababu unaweza. Asante Yesu kwa sababu ni mshindi, na kwa hiyo nasi tunaitwa kwa jina lako washindi, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Baba yetu, mbele zako nikikataa na nikuombe uweke mpaka. Kanisani pasiwe mahali pa kukutana kwa ajili ya zinaa.
Amina.
Yaani haiwezekani watu kuja kukutana hapa ili kusisimuana kwa ajili ya zinaa.
Amina.
Kwa sababu wamekutana kwenye ibada, wametamaniana kwenye ibada, wameonana kanisani. Baba, ninaomba tangu sasa vijana kwa wazee walioko mahali hapa wape uwezo wa kuwa na hofu ya kukataa zinaa hata kwa kukimbia kwa mtu aliyekutana kanisani. Maana kanisa lako limeonekana ni chanzo cha uovu na ukahaba. Hilo kila mtu ambaye amewahi kufanya hivyo ama ambaye wakati fulani ameguswa na shetani kufanya hilo, ukampa ushindi sasa kwa jina la Yesu.
Amina.
Naam, zinaa hii ni mbaya, maana yawafanya kila wanaokuja kwenye ibada kuendelea kuwa wazinifu. Lakini jambo la pili, ninaomba wale mabinti na vijana walioendelea kuwa waaminifu, Yesu wafanye kuwa washindi. Hata aje mtu kumlaghai kwa fedha, aje mtu kumlaghai kwa magari, kwa mtaji na kazi, waonyeshe Kristo wa msalaba na watoke wakiwa wameshinda.
Amina.
Baba yangu na Mungu wa mbinguni, ninaomba kwa ajili ya wale ambao wao wenyewe wamejua ya kwamba wamepoteza uwezo wa kujizuia na zinaa. Wakimwona mwanaume au mwanamke na akithibitisha kuwataka Neno hapana limekosekana katika midomo yao. Yaani wanajikuta akili zinawajia baada ya zinaa. Hao ninawaombea.
Amina.
Rudisha uwezo wa kujikontrol. Rudisha uwezo. Yaani mtu asiye mke wake wala mume wake wasimtamani. Wamuone kuwa wa kawaida sana.
Amina.
Alafu wasaidie watoto wako wakawe waaminifu. Wawe na hamu ya kuwa waaminifu. Lakini la mwisho, ninakusihi Baba na Mungu wa mbinguni, wako wanaume na wazee ambao wamechukia kabisa tendo la ndoa na wake zao, na tamaa yao yote iko kwa wale walioko nje ya ndoa zao. Wakiwaona mabinti wanaona hao ndio wa thamani. Hawana hamu na wake zao, hawana hamu na waume zao. Baba, hao ninainua mikono na wachungaji wanainua mikono juu yao.
Amina.
Kisingizio cha zinaa wanasema hatuna hamu na wake zetu, hawavutii tena waume zetu. Hao macho yao na mitazamo igeuzwe kwa waume zao.
Amen.
Amina.
Amen.
Mitazamo yao na mivuto yao igeuzwe kwa wake zao.
Amina.
Wale ambao wamekuwa wakiwaona ni wazuri waone ya kwamba hawafai, na wake zao waanze kuwa na mvuto. Ninajua wengine kuna uchawi, ninajua wengine kuna nguvu za giza, wafungue na wanasue kutoka huko ili warejee nyumbani, waridhike wakiwa nyumbani, warudishe upendo kwa wenzi wao.
Amen. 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 Amina. Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.
Amina.
Amen.
Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, tumeshuka kwa unyenyekevu kabisa mpaka katika sakafu za mioyo yetu, tukikiri ya kwamba sisi ni wadhambi, wadhaifu, wachafu, tusiofaa, tusiostahili, na tumekuja tukiomba rehema na neema yako. Tunakushukuru kwa sababu leo umeufikisha ujumbe kwa lugha rahisi sana na kwa uwazi usio wa kawaida.
Amen.
Nasi tunakiri ya kwamba tumeisikia sauti yako.
Amen.
Amen.
Umesema Bwana, kama ni kupotea, tutapotea tukiwa tunaijua kweli yote, kwa sababu umeifunua kupitia vinywa na kinywa cha mtumishi wako.
Amen.
Tumetembea katika njia ya mauti na upumbavu. Tumehendekeza tamaa za mwili kuliko uongozi wa Roho Mtakatifu. Tumekubali kufungua milango ili mapepo, mashetani na nguvu wachafu wajitwalie ushindi kupitia nguvu ambazo wewe Mungu umetupatia.
Amina.
Tunaomba utusamehe.
Amina.
Amen.
Amen.
Watu hapa wengine wametembea nje ya ndoa zao. Wengine hapa ni vijana lakini wametembea na wake za watu, waume za watu. Wametembea na wamama, wengine wametembea na wababa. Vijana kwa vijana, wengine wameingiliana, wengine wamefanya ngono nzembe, wengine hata wamefika kwenye ushoga, lakini leo wameanguka chini ya miguu ya msalaba.
Amina. Kuna wakina mama hapa saizi mpaka sasa hivi wanalia kwa sababu
kukosa
Mtu asiye Amen.
tukapate utakaso.
Amina.
Amen.
Kila anayetafuta toba ya kweli, e Bwana, ninaomba leo umsamehe.
Amina.
Amen.
Ninakushukuru kwa wale ambao wameishi sawa sawa na mapenzi yako.
Amen.
Wale waliotembea katika kweli za neno, watengenezee wigo wa ulinzi dhidi ya majaribu ya mwovu shetani.
Kweli. Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu, wewe ni Mungu unayeweza kuvunja laana.
Amina.
Hivyo ninaomba zile laana ambazo tumejiletezea wenyewe kwa chaguzi zetu mbaya, tunaomba ukazivunje leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Damu ya Kristo iliyomwagika ikatoshe kabisa kabisa kutuvunja na kutuweka mbali na laana za uzinzi na uasherati na ushoga na ngono nzembe, ikatutoshe kabisa kutuweka mbali na laana za pornography na kuangalia picha chafu. Ninaomba damu yako Yesu Kristo ikatuangukie tena leo. Na kuanzia leo tuishi maisha mapya ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Damu yako yatosha.
Baba, baraka na laana leo umeziweka mbele yetu. Nasi tumechagua baraka.
Amen.
Basi ruhusu tutembee katika baraka hizo.
Amina.
Samehe, safisha, takasa, tuanzishie safari mpya.
Amina.
Ondoa mizigo ya hatia, ondoa mizigo ya laana ambazo tumezibeba kwa miaka mingi. Tuanzishie safari mpya na wewe Mungu. Kila anayekulilia, pokea kilio chake.
Amina.
Asante maana unasikia. Asante maana unajibu. Asante kwa sababu umejifunua kupitia mtumishi wako.
Amina.
Jitwalie utukufu hata jioni ya leo.
Amina, amina, amina.
Ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen.
Amina.
Amen.
Asante. Angalizo.